Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa.
E bwana, safari ni kuelekea kwa Mr. Mwanya. Tumepiga naye story, ametuambia tuende nyumbani kwake na sasa hivi ndo najiandaa naelekea huko. Kumbuka Showbiz ni kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic Ahmed Wezo behind the camera. Bila kusahau, inawezekana umeniona nimependeza hivi kiramazani Punjabi. Hawa wanaitwa Indiana TZ, wanapatikana pale Mwananyamala Msaada Garage. Wao watahakikisha katika msimu wa Ramadhani na kuelekea Idi unapendeza vizuri kama ambavyo unaniona mimi. Instagram unapatikana kama Indiana TZ. Check now, baadaye utakuja kunishukuru. Safari ya kuelekea kwa Mr. Mwanya ndo inaanza kutoka nyumbani kuelekea kwake. Tuwe wote pamoja tuone mjengo wake upoje na maisha yake yako vipi. Tajiri Mwanya. Nipo nje.
Uko nje?
Kitu nilichogundua, makomediani wanalindaga mageti kwenye movie, alafu majumbani kwao hakunaga walinzi.
Hebu sana taratibu mvua.
Jamani,
Hamna kitu cha kubeba.
hamna kitu cha kubeba. Nataka unibebe nini?
Hiyo ndugu yangu.
Kama kawa?
Karibu sana.
Subiri kwanza, sauti nisikie vizuri. Unalalaga saa 10 au unamkaga saa ngapi? Ngoja kwanza nikupe sauti.
Eh?
Nikusikilize vizuri. Unalala saa 10 alafu unaamkaga saa 3 asubuhi.
Naamka kwenye saa 3, saa 4 hivi. Nategemea na majukumu ya hiyo siku ya siku ya pili yake.
Baba, kutwa kucha upo kwenye futari zote za jiji la Dar es Salaam.
Sasa ukialikwa si unaalikika? Ukialikwa unaalikika.
Kazi una. Sasa ile ngoja kwanza hapa. Sasa futari ukitoka huku ukivanunulia kanzu inakuwa gharama nyingi sana kuliko ukinunua.
Ah, ni point pale inakuwa soft hali.
Chuma sema inatembea hii. Namba hii. Ukipata stori zake mpaka ukaambiwa imenunuliwa hiyo, unaweza ukachoka.
Unakutana na mambo mengi.
Matangazo mangapi ulipiga?
Of course ni muda sasa, ni kama mwaka kwa sababu ni saving, unajua hapo unaendelea na maisha, unaendelea na saving.
Uwezo. Mjengo wa Mwanya umeuona?
Ah, nimepanga. Hapa wapangaji wapo wanne. Huyu mpangaji wa kwanza, mimi nimepanga hapa. Yule kule kapanga kule, huyu hapa.
Mbona umejiwahi kabisa?
Nimepanga sio mjengo wangu.
Si unalipa kodi? Kama unalipa kodi ni mjengoni kwako.
Nalipa kodi yani. Hapa ndo mtaani kwangu.
Hapo mimi mtaani kwako. Tukaribishe basi. Au tutembee kabisa.
Karibu sana. Karibu sana. Hapa hamna.
Basi tuingize tu ndani. Hapa. Haya maji ya kwako ni?
Yako hapa? Hapana, jirani.
Maji ya jirani. Maji yako ya kwako.
Mamvua mvua ya matope.
Au kingi maji nje.
Haya hapa. Maji hapa.
Inaonekana kuna uhaba wa maji huku.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni hapo.
Tumekaribia. Vipi lakini?
Fresh kabisa.
Kama
Mwanga sio unatosha ta.
A stunning start to the second half.
Hutaki kuongeza na dirishani?
Napenda kula wewe, nasikia habari zako.
Nani anasema maneno haya?
Katika yani wewe ndio unapenda kufanya interview, unapenda kula kula.
Nikienda watu wamepika. Na mimi ni muungwana, mchakataji mimi kula.
Napenda sana kula, taarifa zako zimevuja.
Watanzania wanajela sina mimi. Alafu mimi nimefunga huu mwaka huu.
Sasa hapa kuna maji, kuna maziwa, kuna soda hizi.
Utanifungia nikiondoka nitaenda kula nyumbani. Ramadhani.
Ramadhani karimu.
Siwezi kuacha chochote.
Ramadhani mubarak.
Nitafunga tu. Shemeji si yupo? Shemeji ananisikia? Shemeji atanifungia. Nitaondoka na chupa zote. Sio tatizo. Vipi lakini?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Safi sana.
Sikuamini. Yaani mpaka nakuja nilikuwa siamini.
Nilikwambia kwangu mimi, yani kwangu mimi ukisema uje kwangu. Yani make sure kwanza usini surprise.
Nikupe taarifa.
Unipe taarifa kwa sababu unaweza ukaingia hasara. Ni parefu kidogo. Unaweza ukajikuta unatumia gharama nyingi halafu ukanikosa na mtu mwenyewe mtu wa kutoka toka sana.
Hivi siri ya wasanii wengi kuishi nje ya mji ni nini?
Ni kukaa mbali na wateja.
Kwa nini mbali na wateja?
Yani huwezi kukuta eti msanii kabisa amekaa Tandale katikati, wateja zake ndo wako pale, au let's say Sinza pale katikati kabisa. Ametoka ameenda kuchukua mahitaji, anapita tu namuona. Lazima msanii ujitengenezee ile scarcity, yani kutokupatikana patikana yani. Ukipatikana basi upatikane sehemu ambazo ni za fedha au kama ni sehemu za starehe, kujiburudisha moyo na nini basi. Kwa hiyo mimi kukaa na wateja mimi ndio kitu ambacho mimi sikitaki. Mara kwanza nilikuwa nakaa Kigamboni, nilikuwa napata hiyo adha, nikahamia Sinza, hiyo adha sasa nikaipata sana, nikasema nitakiwa nikae sehemu ya pembeni kidogo. Nikawazaga masuala ya Makongo Goma, nikaona comedian wote wanakaa kule.
Kama kijiji chao.
Utafikiri sasa ni kijiji cha comedian. Umeona, nikasema ngoja nitafute sehemu yangu. Kwa hiyo nikaja Tabata. Tabata kidogo huku ni ndo nimepapenda.
Hivi kwa wateja kwa walikuwa wakikuona walikuwa wanataka kupiga picha, wanataka kuwatangazia wale ushikaji mwanya ofisini kwetu hapa, support yako.
Yes, yani kuonekana onekana, point iliyopo hapo kuonekana onekana kunapunguza thamani.
Ndio.
Sasa unaweza ukasema natoka naenda kufuata hitaji fulani afu kukutana na kundi la watu, kwa sababu wewe unafanya vitu vya mtandao lakini hujui taswira ya nje ipoje au mwitikio upoje au mapokezi yapoje. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi naenda kuchukua amini hitaji fulani alafu mwisho siku ukatengeneza jam kule. Umeona? Au unaweza kuwa umeenda tu kuchukua hitaji lako alafu mwisho siku ukarekodiwa ukaanza kudhihakiwa, kumbe ni sehemu ya hitaji lako. Kama umetoka hapo umesema ngoja nikanunue dagaa mchele wa buku. Unakutana na jamii yote na kuangalia kaishiwa yule hamna kitu. Kwa sio vizuri, yani sio vizuri kukaa na wateja wako kwa sababu wateja wana mambo mchele.
Wanaamini kwamba nyinyi hamli dagaa mchele.
Wanaamini sisi hatulagi dagaa mchele nyenye chungu bamia bamia, wanaamini haipo, hatulagi vitu kama hivyo.
Sawa. Huyu nani? Mshua huyu.
Huyo mshua.
Mshua kwanza. Kumbe ana mwanya.
Ana mwanya.
Kama wewe.
Mshua ana mwanya.
Kwa nini umerisi?
Sasa ni mimi nimelisi mwanya. Yaani unajua ni mimi sometimes na mimi kama nazingua, yani vitu vya kulisi mimi nimelisi mwanya ise.
Na ukiachana na mshua nani mwingine ana mwanya
kwetu? Kwetu na sister yangu anaitwa Jacqueline. Lakini pia kuna mdogo wangu anaitwa Onesmo. Sisi tupo saba.
Nyote saba mna mwanya?
Wengine hawana mwanya.
Wengine hawana mwanya. Kwa mwanya amerisi kwa mshua.
Sisi tumelisi kwa mshua.
Baba nani bibi mkubwa hana mwanya.
Bibi mkubwa wangu ana mwanya.
Hapa umetoa kokoto.
Na hapo ndo
na master nini?
Huyo J4 Baba Shop mama yake. J4.
Huyu hapa mama mtu.
Wewe mchumba wewe.
Sasa miaka mingapi?
Penzi letu miaka mitatu.
Miaka mitatu.
Kwa Dar es Salaam ukiona umefikisha siku 90, yani na mchumba. Sawa, hata hizi anakuja anakufuata ghetto, yani 90 mnaishi wote, mnapika, mnapakua, mnasikizana ile, ujue mmetoboa. Atakayoendelea hapo sasa ni shetani na kuchaka kwa wanadamu.
Inchi ngapi?
Inchi 54.
Mimi sasa hivi nikiendaga mtu anakuwekea kama hivyo. Hakuna anamwambia kinikonektia basi hata na YouTube mtu anagoma.
Sasa hata kama sio TV yake sasa.
Hebu nifanyie chochote bado moto nisiuone huo.
Mimi nimekuelewa kwa sababu hiyo, kusema masuala nini copyright manini mambo.
Haya. Si unaweka hata YouTube Zamaradi TV copyright haiwezi kuja. Sasa hapo hiyo kabisa Mr.
Umeona
Mwanya hapo YouTube channel yake. Jamaa, hiyo sio kwa Mr. Mwanya, wanapenda hiyo hapo YouTube channel ipo. Achelewe kusema umebeba TV umeleta hapo.
Konda hivyo.
Kwa hapo unaishi na nani?
Hapo mimi naishi na mchumba.
Na mchumba tu.
Naishi na mchumba, lakini pia amini ndugu wangu, ndugu wake, marafiki sometimes wanakuta wanakuja kutusalimia. Kwa hiyo ni swala tu la kawaida, lakini mimi niko tu na mchumba.
Nilitaka kwa Shafii nikamuuliza, hivi makochi yako ndio shilingi ngapi? Akaniambiaje? Tunajua sisi wazee wa kupiga matangazo, alafu tunatoa robo ya thamani. Kama kochi inauzwa milioni analipia 300,000, nyingine anapiga tangazo. Wewe hapo umenunua kabisa ama umepiga tangazo?
Mimi vitu vyangu vingi. Karibia tuseme karibia vitu vyote nimenunua kwa pesa yangu kabisa. Kitu ambacho nilipewa zawadi, ambayo nilifanya tangazo ni hii hapa hii. Hii ina muda mrefu sana, hii mbao yake ni nzuri. Ila vitu hivi vyote nilinunua, vitu vyote nilinunua.
Upendi lakini mambo ya kulipia tangazo.
No, inatokea sasa, inategemea na mahitaji yako wakati huo.
Okay.
Sababu mtu wa furniture amenicheka, ananiambia labda Mwanya, mimi nitakupa sofa set. No, mimi sofa set mimi ninayo. Kwa hiyo inakuwa sihitaji.
Au sofa set mimi nilokuwa nayo ni nzuri zaidi kuliko hiyo, nataka hela.
Nataka pesa, nataka pesa. Lakini kama hitaji langu kwa wakati ule sasa labda ni labda ni PS, hapo imekosekana labda PS5. Mtu anakuja labda bwana mimi na PS na nini, afu una picha hii.
Hiyo tu kwa mdogo. Hiyo iko wapi?
Hii mdogo. Hapa Sumbawanga hapa.
Wewe ni mtu wa Sumbawanga.
Darasa tatu, eh?
Wewe mtu wa Sumbawanga.
Nimezaliwa Sumbawanga lakini sio mtu wa Sumbawanga, lakini nimezaliwa Sumbawanga. Hapa darasa tatu sasa ndo natoka namfuata mshua Dar es Salaam.
Nasikia wanauza radi 500. Ni kweli?
Kwenye kijiko inategemea na sasa hadi 500 hapo umepigwa hapo. Hadi ilikuwa ni 200, 250. Hadi 500 wewe unaweza ukaua ukoo mzima.
Utanihadisia. Kwa hiyo hizi ni shilingi ngapi hizi?
Hii hapa hizi 800,000.
800,000.
250,000 kwa 550,000.
Hivi kwenye friji yako kitu gani unahakikisha hakikosekana?
Maji ya kunywa, lakini pia mimi napenda sana Fanta. Yaani Fanta ndo my favorite.
Basi usituoneshe, tutakuwa tumetangaza mimi na wewe.
Yeah. Umeona? Lakini sasa ndo washaenda. Sometimes hao wakiona wanasema yes, ngoja tu wapi, kumbe wanapenda sana bidhaa zetu na vitu kama hivyo.
Wapi? Basi washasikia tu watatupa. Uko wapi huko?
Yeah.
Uko wapi?
Huko ni jikoni.
Jikoni kabisa kumepikwa.
Kuna jikoni.
Au unajua kabisa watu wanaishi.
Kuna jikoni.
Hivi kuoga wewe mwenyewe siku unaamua tu bwana mimi leo mchumba pumzika mimi napika.
Watu mimi wananijua kupika. Mimi nafikiri kwa comedian ambao wanapika, mimi kwa Tanzania mimi ndo comedian ambaye najua kupika chakula kizuri na kitamu.
Kitu
Kwa kabla sijaanza mahusiano ya serious na mwanamke, mimi niko najipikia na niko na content pia za kupika.
Okay. Kwa hivyo ambapo unaishi na mke wako, kitu gani ukiamshwa hata saa 6 usiku? Yaani lazima upike. Yaani hicho yaani mchango upepesi macho.
Niko chapu. Ni tambi, mayai, vyepesi vyepesi.
Okay.
Umeona? Ugali labda na rosti tu kawaida.
Okay. Shemeji yetu anajua kupanga, yani kama hotelini. Sahani zimepangwa kama tuko hotelini.
Na mdomo.
Kamdomo kanalipozaga. Hapo kingine bwana, ndio maana Mwanya uzeeki. Kumbe unakula vitu asili rafiki yangu.
Na
Tunaona nazi hizo. Hajachukua kwa mwakinyo hizo.
hazijaandikwa Kiarabu maana watu uzumu kabisa, hazijaandikwa Kiarabu. Oh, hapo katoto kawanga pia. Hizi ni kwa ajili ya mapishi.
Hivi na comedy nao hatari kama mambo haya. Ni kweli?
Comedian.
Makomedian nasikia ni hatari.
Noma. Kuna comedian hiyo ni noma ndo wanaamini.
Noma. Ushaikula.
Amna sasa mimi kwa siku nimeamka nimechanja chanjwa sana.
Ushaikula. Kwenye mwili.
Hakuna siku tena niliwahi kutupiwa nyoka. Yaani nilikutana na nyoka mkubwa.
Nyoka kwako.
Nyoka Umeona?
Utatuhadisia zote hizo baadaye.
Unapata. Kwa hiyo umeona.
Tupeleke kwanza tutembee. Na leo nataka nimuone shemeji yangu. Huku bado hatujamaliza.
Okay. Hii ni washroom ambayo ni public.
Vijana wengine kama sisi hapa ndo tunaenda. Kumbe kidogo tuone. Public wanaijua, lakini Watanzania hawezi kusema kwa nani ulienda kwa mwana hujaenda. Hujakutuonyesha. Unajua lakini ndugu zako. Unaelewa vizuri.
Ndugu zangu kwa mdomo.
Kamdomo.
Okay. Mwajuma. Mwajuma katoka.
Hayupo katoka nje. Hebu kwanza muangalie yupo.
Ngoja kwanza.
Sije tukaharibu mambo.
Okay, hiki ni chumba cha wageni.
Yaani kama sisi tumekuja kushuti usiku.
Tukapata usingizi hapa hapa, tunalala huko.
Hiki ni chumba cha wageni. Sijui rafiki kama hivyo, ndugu wa sisteri,
Wageni tu wanalala hapa jamani.
wageni.
Wageni wanalala hapa.
Hiki ni cha wageni.
Je, wenyeji wenye nyumba? Ehe.
Kama dada wa kazi tukishaajiri ndo atakaa.
Hamjajiri bado la kazi.
Bado majukumu anatakiwa afanye huyo mchumba huyo kwanza.
Huku ndo kwa Mwanya. Dada deki. Ukimaliza zile kaika zako zote.
Huko sasa, huko chumba tusikae sana sasa huko.
Hapo tu sana. Ukimaliza zile kaika zako zote.
Huko chumbani.
Ndio lazima unani. Tulie, usiwe na haraka.
Yeah.
Hii ngapi kwa ngapi?
Hii ni 5 kwa 6.
5 kwa 6.
Ni 5 kwa 6. Nafikiri vitanda vingi ni 5 kwa 6. 6 kwa 6 mpaka uoe sasa.
Ile kumbe.
Mpaka uwe na mtoto aongezeke na vitu kama hivyo na nini, vurugu vurugu nyingi.
Kumbe nilikuwa sijui. Na inchi 10 ile godoro.
Inchi 10.
Okay. Hapa ndo hapa kwa naona raba za mama mtu. Viatu vya mama mtu. Mikoba ya mama mtu, shemeji yetu. Shemeji yake kumuonekana tu wa viatu unajua kama shemeji yetu naye.
Mnyamwezi.
Sasa. Ndio maana umedumu naye miaka 3. Wewe unakaa dada sio Mnyamwezi?
Hapana, siwezi mimi kudate sakafyuka mimi. Siwezi.
Huwezi kujadili.
Sakafyuka, sijui mtu mshamba eleweki, siwezi kwa kweli.
Hapa sasa kwa Mwanya. Milala kama yote. So unamwona huko, unajua kuna ile siku ile unaweza ukaenda leo siku ya kwanza mtu akakuona umevaa raba hii. Siku ya pili yako tena mpaka unatamani mpaka unatamani kwa mimi nina vingi, uje kukutana naye.
Anasema una kiatu kimoja. Hiyo ipo kwamba badilisha kiatu umekichoka.
Viatu vyake umeviona.
Sasa umekichoka vipi?
Kongo zako naweka kabati hivi ili au hivi.
Nguo zangu mimi huku. Yeye nguo zake kwa.
Unaona mabelti haya?
Nguo zake kule.
Hapa mimi mkanda gani sina, kama naweza nikaondoka nao.
Sasa utakuwa umefungulia hapo.
Hiyo inaruhusiwa, hakuna shida. Utaondoka na mwekundu.
Hamna shida.
Njoo kuchukue vizuri, chukue vizuri. Au kuna kingine umenipangia?
Hamna shida.
Huku jamani kwa Mwanya. Maduka mengine kama mnataka kumdhamini nguo muongezee, yuko tayari, si ndio?
Sawa.
Lakini wewe hutaki tena ile unapiga tangazo unapewa nguo.
Sitaki.
Unataka hela.
Hela nguo labda hiyo tu, labda zawadi.
Hivi kwa nini mwanzoni mkianza mko lazi mpewe kitu msipewe hela, baadaye mnabadilikaga?
Bali tunaamini kwamba tukishafanya matangazo yale, watu wakiona tumefanya matangazo ndio watatuletea matangazo mengine.
Okay.
Kwa unakuta kuna kwa mfano kama kuna wachekeshaji sawa, unakuta anachekesha anapewa samaki.
Sasa unaona una buti la polisi, la wanajeshi, la hivi la JKT.
Sometimes unakuta kuna project zile za kijijini, msituni, kwa msituni sawa wadudu wadudu wale unashauriwa uvae hivi.
Mnaruhusiwa kuvaa.
Hii sio combat.
Sisi tukafungiwa kipindi. Hili jeupe. Hili unavaa gapi?
Hii kwenye event kubwa kubwa tumealikwa na wasanii wakubwa, lazima utishie watu.
Ukomeshe. Unakuta kama yake. Hapo tena ajaja nayo una la kwake.
Unawatishia na wewe.
Na unatishia.
Yaani sio kinyonge.
Bado Konde Boy ana lake fulani hivi.
Haya, kuna Chino.
Aya, huyu ndio kiboko kabisa. Mmoja hapo unakuja unakataa. Alafu unakuja huko kidogo.
Yaani comedian sio uchafu.
Hivi kwa nini watu walikuwa wanaamini comedian ni mvae tumbo uvae uchafu uchafu?
Yaani comedian ni ovyo ovyo, uchafu chafu, hapana. Comedian
Yaani wewe hata ukialikwa harusi ya pasta, ukasema hii hapa.
yeah. Yaani smart tu.
Kiatu gani hapa cha bei kubwa kuliko chochote ukiangalia unasema hata kama kikiisha hichi bwana. Kwa kweli nilitoa hela.
Kiatu cha bei kubwa kabisa. Nafikiri ni hichi hichi.
Shilingi ngapi?
Cha 350,000.
Kipi ambacho ulipewa tu free kwa ajili ya kutangaza au mazawadi?
Kitu ambacho nilipewa free. Nilipewa free hizi hapa. Hizi mbili hizi. Mwanzo zinafanana hizi. Hizi hapa.
Hizo ilikuwa free.
Nilipewa free.
Tena hata hujavaa bado.
Hii shabiki yangu hadi. Fazi collection huyo, tumpe maua yake jamani.
Sasa. Balaa kabisa. Basi na mimi aletee, maana nimemtajia.
Baraka. Tayari hapo tayari. Wewe tu.
Hapa pia. Hapa kwa mchumba huko.
Hapo kwa mchumba.
Okay. Hapa mchumba usituoneshe jamani. Mchumba atasema chumba Mnyamwezi.
Hatujajipanga, unaweza ukashangaa vimedondoka vitu hapo.
Acha kachumbari mwaya mwaya. Huko hii wenye nyumba lazima wawe na washroom yao. So tena unapishana na mgeni. Hapo Mwanya unajua umejiamini sana ujue.
Washroom. Eh?
Yaani uko free kabisa yani. Uogope uogope.
Sasa mimi siogopi kwa sababu ndo maisha ya kweli unajua. Maisha ya kweli utaficha nini?
We umejipata. Maana ujue chafeli na viaje. Nenda Kigamboni kwa Mwanya chumba kimoja kama cha mwalimu.
Pale sasa ndio nikuponaanza kutoka sasa ni pale.
Sio yetu ulikuwa mwalimu pia.
Kwamba anaanza kujitegemea. Ni kwa mwalimu.
Basi utanianzia pia. Hivi ukikaa sebuleni unapenda kukaa muda gani?
Sebuleni. Ni muda wa usiku tu ninapokuwa labda naangalia mimi vitu vyangu ambavyo nimeviupload, ninapotaka kujifunza baadhi ya vitu ni usiku, kwa sababu muda wa asubuhi mapumziko.
Usiku. Shemeji yuko wapi shemeji?
Shemeji sasa katoka kwa bahati mbaya.
Au shemeji hapendi kamera?
Katoka.
Katoka kaenda wapi?
Katoka kwa bahati mbaya.
Hivi unajua wadada kama shemeji wako wachache. Uje kukutana na mdada ambaye anakwambia mimi nikitoka tu na Mwanya akiwa mpenzi wangu na mimi naenda mjini. Sawa, shemeji hataki kamera. Yaani kuna mtu anaona yani opportunity ya kuojiwa Mwanya lakini shemeji kwanza kakimbia, hataki kabisa. Sasa hawa hivi Mwanya ni hapa listener.
Good luck.
Sasa wewe hujampenda Mwanya, wewe ndo kampenda Good Luck. Si ndio? Mimi naongea shemeji yangu lakini namuona. Si ndio shemeji? Umempenda? Mashaallah. Afu sijui niwape siri wananchi. Shemeji wa kijacho.
Acha mdomo bwana, umeona.
Kamdao kataripoza hebu siri kachukuliwa mimi. Aise. Sasa hapa nataka nipige story na ndugu yangu hapa. Mambo yawe mazuri kabisa. Mwanya, kwanza mimi nashukuru sana kunikaribisha kwako.
Naam. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Nashukuru sana. Nimefurahi kuungana na wewe siku hii ya leo. Nilikuwa na kuvizia muda mrefu. Hivi demu yetu ya kwanza ilikuwa kama muda gani?
Ilikuwa kama ina miezi kama 7 hivi.
Kama 7.
Miezi kama 7.
Okay.
Unajua nilikopo nipo na kazi nyingi sana. Alafu aina ya interview yako nilikopo sijaweza kuiruhusu kwanza. Kwa hiyo nikasema nikishatulia vizuri ni kuruhusu. Kwa hiyo kama nilikudisappoint samahani, lakini unajua sema tena mambo ya kupangilia, mambo yanatakiwa yapangiliwe.
Kwani sasa aina ya interview yangu ina shida gani? Aina ya interview. Pita unapita tu usijali. Endelea na eka nyingine. Shemeji yako au mdogo wako?
Sasa ni shemeji yangu.
Shemeji yako eh? Sawa. Mwache shemeji apite na mambo mengine endelee. Bwana Good Luck. Hivi ujue tunawasahau hadi majina yenu ya uhalisia kwa sababu tumeshazoea tu ya kazi. Je, kukutana na hiyo?
Na ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa. Of course mimi hilo jina la Good Luck mimi kwa sasa hivi sipendi mtu aniite jina la Good Luck. Sababu napambania kulitengeneza jina la Mr. Mwanya.
La Mr. Mwanya, afu mtu anakuja kukuita Sawa.
Mr. Mwanya. Na Mr. Mwanya ndio kuna chips nyingi.
Okay, Mr. Mwanya, mimi binafsi nimekufahamu kitambo sana. Na ukipita kwenye page yako followers milioni na upumbavu. Sasa hivi ni ngumu kuwapata wale. Wale wote wanakufuatilia.
Yeah.
Na kama uliona niliposti natamani niende kwenye nyumba ya nani, nadhani comment zote zilizokuwepo pale. Umezisoma?
Nimesoma, nimesoma.
Wale wote naamini anataka kufahamu zaidi. Yaani sio tu Mr. Mwanya ambaye anamuona Instagram. Tunatamani sasa hivi tukujue. Yaani Mr. Mwanya ni nani? Ulizaliwa wapi? Ulisoma wapi? Ilikuwa kuwaje? Nani alivumbua kipaji chako mpaka leo tunakuona?
Okay.
Tuanzie na ulizaliwa wapi, mwaka gani?
Okay. Mr. Mwanya bwana kwa majina halisi ni Good Luck Onesmo Carlos. Mimi nilizaliwa mimi mkoani Rukwa, Sumbawanga.
Ndio.
Miaka ya 90. Miaka ya 90 na.
90. Okay.
Kwa hiyo nilizaliwa huko, nikasoma huko shule moja inaitwa Mwenge B mpaka darasa la 4, then nikahamia sasa Dar es Salaam. Kwa darasa la 4 hadi la 7 nikasoma hapa shule ya msingi Maweni Kigamboni Dar es Salaam, nikafaulu amini O level Kibugumo huko kwa Kigamboni Dar es Salaam. Baadaye nikafaulu form 5 kwa mchepuo wa EGM Njosi Njombe. Sikubahatika kuendelea na masomo sasa kwa sababu nilikopo nahitaji kujisomesha mwenyewe. Kwa hiyo nikaingia kwenye ajira ili nije nijisomeshe mwenyewe kwa sababu babangu kuna mistake alifanya. Yaani alikopo anagombea udiwani alafu akaacha kazi kwenye kampuni kubwa sana. Sasa huko akapigwa redundancy ile leta kwamba umestopishwa kazi, alafu kule kwenye udiwani akakosa. Kwa mwisho siku kukawa kuna ukata.
Okay.
Na unajua EGM kwa watu ambao wanasoma EGM kwenye swala la hesabu ni pesa nyingi, pesa nyingi sana, masuala ya tuition fee, masuala ya nini, masuala ya vitabu, vifaa. Kwa hiyo elimu yangu ikapata shida sana kipindi kile. Kwa hiyo nikafanikiwa hivyo hivyo, nikasema hapa lazima nijisomeshe. Kwa hiyo nikaenda kwenye kuajiriwa. Kwenye kuajiriwa sasa huko ndo nikaajiriwa kwenye ualimu.
Okay.
Lakini pia nikafungua tuition center yangu. Kweli nikapata pesa, lakini ile pesa bado haikuweza kutoshea kwa maana ya ilikuwa bado na yenyewe inahitajika kwa maana ya ndugu. So, huwezi mtu kwa sisi watoto wa Kiswahili huwezi ukafanya saving na wakati unaona kabisa familia ina njaa, watu wanateseka, kuna kuta unaitoa, mwisho siku lengo halikuweza kutimia.
Okay.
Nikaja nikaajiriwa baada ya kuapproachiwa na tajiri mmoja Kigamboni, ndo hapo nikaenda kwenye ofisi sasa ya miamala, masuala ya benki, masuala ya Masuala ya vocha za jumla, wakala.
Wakala.
Kule nilipata pesa nzuri kwa sababu mimi najua sana hesabu. Nilipata pesa nzuri, nilikuwa mwaminifu, nililipwa vizuri, niliweza kuanzisha biashara vyangu vidogo kwenye kuajiriwa pale pale mwaka 2018.
Huo mwaka gani? Mhm.
2018. Na ndio kipindi hicho hicho ninapata pesa, ndio kipindi hicho hicho cha ex wangu, story ya ex wangu.
Mhm.
Basi nikafanya vizuri kwenye ile biashara, nikaja nikahamishwa kwenye biashara ya juu yake ya mfanyabiashara huyo, hiyo ya Liquor Store sasa hiyo, ambayo ni pesa nyingi sasa, mahesabu ya pesa nyingi.
Okay. Mhm.
Kwa huko pia nikafanya vizuri sana, nikapata pesa nyingi. Hapo ndo nikaanza kumiliki sasa vitu sasa. Na hapo wazo langu la kuendelea na masomo nika cancel. Nikasema sasa mimi ndoto yangu naibadilisha hiyo juu kwa juu. Nataka nije kuwa mjasiriamali, mfanyabiashara mkubwa. Nikaanza kumiliki vitu kwa maana ya accessories, masimu, manini, nyumba nzuri nini.
Hapo wapi ilikuwa?
Hapo Kigamboni bado.
Kigamboni. Mhm.
Kwa hiyo katika kumiliki simu sasa huku ndo nikawa nafanya maisha yangu, lakini ninakuwa na simu kali. Ile simu kali sasa, unajua mtu ukishakuwa na simu kali lazima uwe na mood ya picha, mood ya video.
Sorry, tuachie hapo kwenye simu kali, bado tuko nyuma hapo. Unasema ulisoma. Elimu yako ilifikia mpaka wapi na ulianza kusomesha? Unasema ulikuwa mwalimu, ulikuwa unasomesha shule gani na ulikuwa unasomesha wanafunzi wa darasa la ngapi ama?
Okay. Niliishia kidato cha sita kwa mchepuo wa EGM.
Mhm.
Nilivyoenda huko kwenye kuajiriwa, kwa sababu unajua uhaba wa walimu wa hesabu.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa ninafundisha hesabu, amini sekondari, from Kibugumo sekondari ipo Kigamboni.
Shule gani? Ehe.
Nikawa nafundisha form 1, form 2 na form 3.
Du.
Alafu ule muda wa jioni najitoa kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanafunzi sasa wote. Yaani kuna sehemu nakaa wanakuja tu wanafunzi wote form 4, form 3, sijui kuna mada za haraka haraka, kuna maswali magumu magumu, mimi natoa tu njia.
Okay. Kwa hiyo ulisomea pia ualimu au ni baada tu ya kutoka form 6 ukaenda kuwa mwalimu?
Walimu sikusomea. Yaani baada ya kutoka tu form 6 nikaenda sasa kwenye kuajiriwa.
Mm. Okay.
Kama zile part time zile.
Okay.
Ili nipate pesa sasa ambazo zitanifanya nikasome chuo. Na chuo sio kama ningeenda kusoma ualimu.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka niwe benki clerk.
Okay.
Nilikuwa napenda sana mambo ya uhasibu.
Kwa hiyo ulikuwa ukifurahia unachokifanya cha ualimu lakini unafanya tu.
Walimu mimi na hiyo karama.
Okay.
Hata watu ambao nimewahi kuwafundisha wakishaona tu interview watasema huyu mchizi kwenye walimu perfect. Ila walimu nilikuwa naupenda, lakini mimi nilikuwa napenda. Yaani walimu naupenda, lakini napenda sana. Yaani walimu iko kama option B. Unajua ni walimu wengi le sio, yaani walimu karibia 90% ya walimu Tanzania le sio lengo lao.
Mm. Mm.
Yaani ile haikuwa ndoto yao.
Okay.
Ile inakuwa ni option B.
Sawa. Na nyuma pale uliniambia kwamba ulizaliwa Sumbawanga, si ndio? Yaani ulishifti vipi kutoka Sumbawanga kuja hiyo Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Okay. Nilifuata ndugu zangu wengine, nilimfuata mzazi wangu wa kiume.
Alikuwa yupo Dar es Salaam.
Alikuwa yupo Dar es Salaam. Kwa sababu kipindi yeye yupo Sumbawanga, amni kipindi sisi tunaishi Sumbawanga, alipata tatizo benki.
Mhm.
Babangu mimi alikuwa ni mhasibu benki.
Mhm.
Alipata tatizo kubwa sana. Kwa hiyo aka shift Dar es Salaam. Umeona Dar es Salaam huku na yeye naye akapata changamoto zake, ndo akahamia sasa kwenye kampuni. Sio changamoto, ni mshahara.
Okay.
Aliongezewa mshahara, ali approach hiyo kwa sababu naye anajua sana hesabu.
Mm.
Na wanasema mwanaume hapendi kazi, mwanaume anapendaga namba za mshahara.
Ndio.
Kwa alivyokuja huku mimi, kwa hiyo mimi baada ya kufika darasa 4 na nafanya vizuri, kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu nilikuwa natumia tu mahitaji mani. Kwa hiyo nikaja sasa kuunganika huko ili nisome vizuri zaidi Dar es Salaam, niunganike na ndugu zangu wengine.
Maisha ya Sumbawanga tukiwa unapata ufahamu yalikuwaje kule?
Kule maisha kwa upande wangu mimi maisha yalikuwa ni vizuri sana kwa sababu mama yangu ni fighter. Amini baba yangu naye alikuwa yuko vizuri, wealthy, yuko vizuri, mahitaji, nilikuwa nakula vizuri, nasoma vizuri. Maisha yalikuwa vizuri sana. Yaani maisha ni mazuri kwa kweli. Mimi sijawahi kuishi maisha ya kuteseka.
Okay. Hivi hii kasumba ama maneno ambayo tunayasikia sikia kwamba Sumbawanga uchawi, sijui radi, ni vitu vya ukweli au vijijini?
Vijijini. Uchawi wa mjini ule ni kinga.
Mhm.
Kinga kwa maana kinga za biashara, kinga za nyumba, kinga za viwanja, unajua.
Mm.
Lakini vijijini kule ni noma. Sijui Sopa Nkasi, sijui nini nini, sijui huko Kalalasi, huko noma huko.
Na vitu gani ambavyo umeshawahi kuvishuhudia vya uchawi wa Sumbawanga?
Huko noma. Ninali kunguru alimbeba ng'ombe.
Kunguru alibeba ng'ombe.
Kunguru kambeba, yani kunguru kafika hapo hapo, kambeba ng'ombe kabisa hivi, kambeba ng'ombe huyo afu kasepa naye.
Uliiona au uliisikia?
Niliona kabisa hivi, naona kabisa. Kama macho makubwa yameona mengi, mtu anapokuwa na macho makubwa kaona mengi kwenye katika ulimwengu.
Ikawaje hiyo?
Ndio ng'ombe kapotea, ng'ombe kapoteza, sijui kuna mchizi sijui alikuwa anaenda kuoa afu akakosa mahali ya ng'ombe, sijui watu walikuwa wanataka tu nyama, sijui watu walikuwa na shida na supu, yani lakini kunguru alimbeba ng'ombe, tulishuhudia hivyo kwa na wanangu.
Eh. Eh. Kingine ambacho umeshuhudia?
Kingine nilishuhudia na nini radi kwenye kijiko, niliona radi kwenye kijiko, mtu anamrushia mtu. Mtu kamchokoza, sijui nani, akatoa kijiko, akaivuta shwa, ikaja kwenye kijiko akamrushia, akamchapa kwenye kichwa akazimia. Hiyo nilishuhudia.
Hauui hiyo lakini unazimia.
Ugomvi, eh?
Haiui hiyo radi, unazimia.
Wanakukomesha tu kuua huyu bwana. Labda umezingua sana ndo anakuua, lakini
Kwa radi unapoivuta kwenye kijiko waganyiwa pembeni mnaona kitu gani kinaingia?
radi tunaona tu radi fresh.
Ile mistari mistari yake.
Mistari shwa shwa inaingia inajaja inajifinyenga finyanga hivi, afu akamrushia pwa. Ika pa.
Wewe ushawahi kufanya ama kutumia hata uchawi kwa staili yote kipindi uko Sumbawanga?
Hapana. Sijawahi. Sijawahi kabisa.
Hujawahi.
Tona, ngoja. Tukutane moja. Unaweza kumbukumbu. Sijawahi. Ila nimeshawahi kunufaika na uchawi.
Ulinufaikaje?
Yaani kuna siku naenda shule nikakutana na hela zimefanyiwa sijui kafara, zimemwagiwa mwagiwa madude madude ya kijani, zilikuwa kama 80,000. Sasa 80,000 kwa wakati ule mwaka 2007 na 8 ilikuwa hela nyingi sana, nikazikuta.
Kama 500,000 sasa hivi.
Sasa wale watoto wengine wanasemaje? Usichukue hizo, sijui tumbo litavimba sijui na nini. Mimi nikapita nazo. Na hazikunifanya chochote.
Na ulifanya?
Kau kau. Asi mimi ndo nilikuwa mwanafunzi tajiri huko shuleni Mwenge B huko Sumbawanga. Nilikuwa mwanafunzi tajiri doni.
Okay.
Utajiri wangu niliupata kupitia hela za kafara, hapana.
Kwa hiyo mlikuwa ni kwenye familia ambayo ni ya kawaida, ambayo sio ya matajiri sana wala sio familia ya chini.
Yeah, so yes, sio ya chini, sio ya matajiri sana.
Kwa hiyo ulisoma na uliishi vizuri bila changamoto.
Vizuri kabisa. Yeah.
Sawa, wakati katika stori zako zote hizo, kusoma, kuja Dar, walimu, kuuza, kuwa wakala, ulikuwa unajijua kwamba una kipaji cha kuchekesha ama kuna mtu alikiona, ulikuwa una wish kuwa msanii ama ulikuwa hauna ndoto kabisa kipindi hicho?
Sasa ukisema kwamba duniani kuna mtu alishawahi kuwa mdogo akasema mimi nataka niwe mchekeshaji au na ndoto za kuchekesha, hiyo ni uongo. Ila tu ule uchangamfu na maneno akishakuwa tu mengi, unaweza ukajitwist, ukajitune au muonekano. Muonekano, kamdomo na uchangamfu, vibe tunasema. Mimi kiasili mimi ni mchangamfu.
Okay.
Mimi followers sio wa mtandao. Mimi followers mimi ninao tangu tuseme utotoni. Kwa maana ukishakuwa tu na akili ya kida sana unakuwa tayari una kundi la watu.
Okay.
Ukishakuwa tu unaongea ongea tayari una kundi la watu. Kwa hiyo hii imekuja ku detect vizuri zaidi nilivyofaulu kwenda advance. Kwa sababu nilivyoona kabisa niko advance, boys tupu. Nikaona hapa hakuna mambo ya kujibrand, hapa ni kuropoka, ni kuchekesha, hakuna baba ananiona, mama, ndugu, mademu hakuna. Yaani kule form 5, form 6 kule. Kule sasa kule ndo nilichekesha. Na kule sasa kule nilikuwa nachekesha wale kupa na fly sana. Alafu sasa sio mikoani, mikoani mimi ndo nimetokea Dar es Salaam.
Okay.
Unajua mtu bwana ukishatokea Dar es Salaam, ukienda shule ya mkoani, yani wewe ndo sterling, wewe ndo star.
Okay.
Kwa mikoani watu wanakusikiza wewe, watu wa Njombe, Geita, Iringa, wanakuwa wanakuangalia. Kwanza wanakushangaa, hii wadau huyu. Kwa ukiongea kitu wanakusupport.
Okay.
Kwa wakanipa UMC, wakanipa waziri wa michezo, burudani.
Hapo bado haujiiti Mr. Mwanya.
Hapo huko naitwa majina mengine, naitwa Mr. Macho, mwingine anaita Professor Lipumba, wengine wanaita ni Mapengo, Mapengo ndio kwa anapenda kuniita.
Okay.
Umeona? Mr. Mwanya nikuja kujitengeneza tu mwenyewe baada ya sasa kuanza kuelewa mtandao na kuanza kutumia mtandao.
Sawa, turudi kule Kigamboni ambapo ulisema ukatoka kwenye liquor store ukaingia kwenye masuala ya nani ulisema? Sim sim.
Nilianza wakala, nikaja Likastore, nikaanza kumiliki simu, nikaanza kuzichezea simu ya.
Okay. Ulizichezeaje simu?
Okay, yani ukishakuwa na simu nzuri unakuwa na ile mode ya kupiga picha, ya kujirekodi video. Sasa katika picha kuna picha tu za kupendeza, lakini katika video nilikuwa nafanya video za aina 3 4. Kuna video zile unaimba imba tu nyimbo za wasanii ambazo wamefanya challenge. Kuna video zile unakuta nilikuwa napenda sana kufundisha. Nikiona kitu hakiko sawa nakuwa naelekeza. Umeona? Let's say kwa mfano kama kuna hizi kacha. Kuna kacha nyingine mtu ukivaa zina rangi, zinaashiria kama wewe ndugu yangu wewe unashurubashuriwa na jinsia yako. Kwa nilikuwa naelekeza.
Ndio.
Umeona? Vitu nikiona tu kitu hakijakaa sawa nakuwa naelekeza. Lakini katika video ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, nikiwa nafanya mambo ya jokes, utani utani. Natoa macho mbele na nini. Watu wanapenda sana. Sasa kuna siku nikafanya video ndio ika pop.
Ulikuwa na post Instagram kwako?
TikTok.
TikTok.
TikTok. Instagram niko huo mwaka 2018 mwishoni, 19.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Okay. Hii 18 kumbe TikTok ilikuwa ipo hapo.
Yani 19 sasa TikTok ndio imeingia sasa.
Okay.
18 imeingia lakini Tanzania bado haija trend.
Eh.
Kwa hiyo nikawa napenda sana kutumia Facebook wakati huo sasa Facebook na Insta, lakini Insta sipendi sana kwa sababu siwezi.
Mm.
Insta nilikuwa naipenda tu kuangalia hizi gossips, gossips, ombea ombea.
Eh.
Kwa hiyo TikTok sasa ilivyokuja sasa vile nilikuwa natumia TikTok ya kwanza kwanza, TikTok ya kwanza ikanikatalia kwanza.
Mm. Mhm.
Kanikatalia ikawa ni ya moto inachemka. TikTok ya kwanza watu wanajua TikTok ya kwanza iko inachemsha simu, yani mtandao unachemsha sana simu.
Kwa nini?
Yaani TikTok ina nguvu, ma engine yake yani yenyewe.
Ndio maana Shafia aliniambiaga yeye ilikuwa kiingia tu application simu inajitoa.
TikTok ilikuwa ina nguvu, wana vinjini vyao, yani mtandao una vinjini vyao.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ikanikatalia, nikaja nategemea pia na simu sasa.
Mhm.
Ukiwa na simu kubwa inakubali sasa, ni fresh. Kwa hiyo nikanunuaga iPhone ndio ikakubali. Kwa hiyo nikipost picha kali, video kali ndio zikawa zinaenda. Baadaye ndio kuna video zikawa zimepop, watu wanatafuta, mimi sielewi chochote.
Mhm.
Sasa kuna shabiki mmoja, huyo sasa shabiki ndo alikuja kama kunishtua.
Okay.
Alikuwa ni wa kiume, kaja pale kanitunza kwanza 50,000, afu akaomba kupiga picha na mimi sababu iko ni Kigamboni hapo kwenye Liquor Store.
Wapi ilikuwa? Mhm. Eh.
Hapo kwenye Liquor Store akaniongesha NS, akanipa na ile kunitunza 50,000, afu akanionyesha kwenye group kwamba nimepostiwa kwenye group.
Mm.
Akanionyesha kabisa group la marafiki zake wameunganika kama East Africa, Kenya, Uganda, sijui Burundi, Rwanda hivi.
Mm. Eh. Eh.
Akanionyesha nimepostiwa. Afu nimepostiwa, watu ni wanacheka, wananijadili.
Mm.
Umeona? Moja ya comment ikasema huyu atakuja kuwa best comedian huyu. Sasa mtu anakutajia sifa ambazo wewe hujui wala hujajipanga nazo.
Mhm.
Umeona? Na kile kitendo cha kupiga picha, afu jinsia ya kiume, unajua ni kuna ile shabiki akiwa ni wa kiume afu akiwa labda kakaza eleweki eleweki, ile waga inakupa ina maana kubwa kabisa kwamba mtoto wa kiume kashindwa kujizuia kwako una kitu.
Mm.
Tofauti na ile kwamba shabiki wa kike anaweza kabla anataka kudangie tu.
Eh. Eh.
Unanipata?
Mm.
Kwa hiyo ilinipa alert kwamba okay mimi bwana mimi nina kitu hapa lazima nifanye kitu. Kwa hiyo nikawa na muda sasa kujitathmini. Katika vile vitu ambavyo nilikuwa nafanya, nikaona kabisa comedy ndio ina speak more kuliko haya ya kufundisha, haya ya kujifanya fanya handsome, haya hayana maana yote.
Mm.
Kwanza haendi.
Kwa hiyo sababu ya kufanya uache ualimu ni pesa ya huku ilizidi.
Pesa. Yani pesa ya huku ilizidi, hii pesa ya huku ilizidi, hii ya kwenye kuajiriwa nini ilizidi. Kwa hiyo nikabadilisha ameni malengo angani kwamba nitakuja kuwa kwenye ualimu.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kipindi hicho kwa ualimu? Mm.
Kwenye ualimu nilikuwa nalipwa 250,000.
Okay.
Kwa sababu pesa zinatoka kwenye miradi ya shule.
Eh.
Kwa nikijiongeza ongeza na mimi na vituition vile labda 200 200 vile, unakuta kwa mwezi nimepata 400,000.
Do.
Nikiongeza na huko kwenye laki, kwa sababu tuition yangu iko inaitwa Laki Tuition Program.
Mm.
Labda nimepata watoto wangapi wangapi, labda inakuja kwenye 500,000 600,000.
Do.
Mahitaji ni mengi, familia kubwa kule, na mimi mahitaji yangu pia huku na bi mkubwa naye sometimes nimtumie nini, kweli kupo pesa haifanyi kitu.
Okay.
Lakini huku kwenye kuajiriwa huku niko napewa pesa nzuri.
Sawa. Ehe. Clip hizo zikabamba kwenye magrupu.
Zikabamba. Zilipobamba sasa clip zile zilipobamba, nikapata tatizo kazini, nikapata tatizo kwenye mahusiano, nikabaki ni mimi na ghetto na simu.
Mm.
Ndio nikashift sasa kule, ndio nikaenda kwenye kile chumba cha pink ambacho Shafia alikuwa anakuambia.
Okay. Okay.
Kina madaftari mengi, kina makaratasi mengi, makaratasi yale ni madaftari ni kumbukumbu zangu mwenyewe, makaratasi yale ni mavyeti vyeti nafikiri, ni mavyeti.
Okay.
Yes.
Matatizo ya mahusiano yalikuwaje yale?
Nilipopata tatizo kazini, kwa sababu niliachishwa kazi kabisa.
Mhm. Kwa nini uliachishwa?
Niliachishwa kazi kwa sababu kulikuwa kuna ubadhirifu.
Okay. Okay.
Ubadhirifu wa zaidi ya milioni 3.
Wa fedha. Do.
Umeona, ambao sikuufanya. Ila zilikopo ni figisu na wivu wa mtu ambaye alikuwa anaitaka ile nafasi ambayo nilikopo mimi.
Mhm. Wewe.
Yes. Kwa hiyo nikapewa hiyo, nikapata shida of course, polisi polisi, mahakamani mahakamani, keko mengi keko nimekaa siku 7.
Do. Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo, hicho ndio kipindi kigumu, nafikiri ni kipindi ambacho nilipata experience kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa maana ya mahakamani, yule boss akataka kunifunga.
Okay. Do. Mhm.
Ile kesi ilikuwa inanipiga miaka 2 jela.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua wakili zangu, akanifundisha sheria, akanielekeza vitu, akaniambia unavyoenda pale kuzungumza mahakamani, usizungumze kama alikopo anakutaka, usizungumze kama alikopo labda ulikataa masuala ya uchawi kwenye biashara yako, usizungumze kama alikopo unaonewa wivu, usizungumze vitu vyote hivi kwamba unamdai overtime, si mishahara, kuna mishahara ya kunilipa miwili na nini, usizungumze hayo mambo.
Mm. Mm.
Nenda kapunch hiyo shot ambayo yeye anasema wewe umeingiza. Kaipunch vizuri, yani dini na mahesabu. Bahati nzuri hesabu, daftari la hesabu kubwa lile, daftari la hesabu kuu aliondoka nalo.
Mm.
Na akasema limepotea. Mahakamani wanasema njoo na daftari lile kijana tuone, kwa sababu mambo yetu kwenye daftari. Akasema limepotea. Mimi bahati nzuri mimi niko na daftari ambalo nilikuwa nafanya hesabu kabla ya kukutana naye. Kwa hiyo daftari lile ndio niko. Nikifika pale mimi natoa, nikifika mahakamani mimi na punch tu hesabu. Natoa takwimu za kueleweka.
Okay.
Kwa ile kesi mimi nikashinda.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo sasa hii redundancy ya huko kazini, manake maisha yangu yakawa yameshaharibika. Umeona? Ndio nikarudi kwenye kichumba kimoja sasa pale. Hapo nikawa nalipa shilingi 25,000.
Ndio.
Kitanda na nguo zangu na maviti vyeti na simu yangu.
Okay.
Kwa mtaji wangu kama ni simu. Nikichekesha nikipata challenge 30,000, nikipata tangazo la 50,000 nimefanya, nimekula sijui chips, nimekula zangu ugali kwa mama ntilie, basi maisha yanaenda hivi.
Sawa. Na mahusiano yakawaje?
Mahusiano kule sisi tunajua wanawake zetu wa Kitanzania anapenda tu uwe nacho.
Mm. Eh.
Ukishakosa umeanguka naye anasepa. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia njaa kwa Dar es Salaam siku tatu, hakuna. Siku tatu, yani siku ya kwanza umekuja nyumbani anakwambia vipi, hapa eleweki. Siku ya pili umekuja hapa eleweki. Siku ya tatu umekuja umejikunguta kunguta umeleta vidagaa Mwanza, anasepa huyo. Au kama hatosepa, atakuchezesha sana mwenda.
Mm. Kwa ukarudi kwenye chumba kimoja ukaendelea. Maisha yakawaje?
Maisha kwa miezi miwili ya mwanzo mitatu yalikuwa ni magumu, kwa sababu unajua anatoka kwenye hali nzuri ya kimaisha na kuja sasa kwenye maisha yale ya usielewe nitaamkaje, usielewe nitakula nini. Of course though ni maisha ambayo tumeyazoea watoto wa Uswahilini, lakini sitaki niwe muongo kwamba eti maisha yalikuwa ni kawaida, no. Ile ilikopo nilipungua stress, nilikonda, nilikonda, nilikonda.
Ulipitia kitu gani kigumu kipindi hicho kiasi kwamba mpaka ukafika hatua ya kukata tamaa ama kutamani kurudi kwenu Sumbawanga?
Sasa wakati huo huo napitia hayo yote, wakati huo ndo najitafuta kwenye mtandao. Kitu kigumu ambacho nilikipitia ni zile discourages kutoka kwa ndugu, rafiki, kwamba kacha walimu, kacha sijui nini, kawa chizi, kawa mchekeshaji, anachekesha chekesha, anajitoa akili, yani hamna kitu. Kile ndio kipo kina disappoint.
Kwa hiyo kipindi ambacho umetulia nyumbani kwako ukaamua tu kujirekodia viklipu vyako na kupost.
Ni kama tu kujirekodia, najirekodia wakati huo nafikiria nifanyeje, nifanye nini kwenye maisha yangu na nini. Sasa ile najirekodi, napata zile commentations nzuri, napata zile approach wasanii, wananitumia pesa, napata zile supports kutoka, unajua kuna marafiki Marekani huko.
Mm. Eh.
Wanasema unafanya vizuri, changamoto ni mbona video hazina ubora? Video bwana simu sina. Basi sawa, ndani ya wiki nakutumia dola ngapi?
Mm.
Simu 300,000, 400,000. Sasa nitakutumia. Unakuta kweli ndio hizo world limit, tunatumiwa pesa tunakusaidia. Kwa hiyo zile zikupa moyo kwamba mimi nina kitu. Mbona watu wana support, mbona watu wanaelewa, mbona watu wananipa kazi.
Okay. Sawa. Nini ambacho kilipelekea ndo ukaboost? Pa! Yaani ni clip gani ama ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe ukajua yes, sasa hapa nimeenda mjini?
Mimi siku trend.
Mm.
Mimi siku trend. Mimi nimekuwa kwa maana ya kila siku nikupo na gain marafiki wapya, many numbers kwa maana ya kimtandao zilikopo zinakuwa, lakini pia deals zilikopo zinakuja kwa karibu kila siku.
Mm.
Kwa hiyo nilikopo nakuwa. Na hata mimi ile viewers wa video wangu walikopo hawatofautiani sana. Yaani mimi sio comedian yule ambaye let's say labda leo kuna video imepiga views milioni 1, kesho kuna video ina viewers 2,000, kesho video viewers 300,000. Mimi mara nyingi unakuta wana ile kuna ile average kabisa, yani kwamba yes wastani.
Ile.
Kwa hiyo nilikuwa nakuwa hivyo, nimepata pesa, nimewekeza, nimenunua kitanda, nimefanya hiki, nimepanga hivyo, nimepata deals za wasanii, mara kushoot video, mara matangazo, mara simu, mara yani hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa. Ila video ambazo zilipop ni video zile zile kipindi kule nipo dukani kule kule kabla sijapata matatizo, na ndizo ambazo zilinifanya mimi niingie kwenye mtandao.
Mm. Eh. Okay.
Zile ndio kusema mamangu ameuziwa kiredio, zile za kujifanya anachambua nini hivyo.
Eh. Sawa. Ilikuwaje ukajiita Mr. Mwanya?
Okay, kwa sababu kwenye mtandao mimi nilivyoanza nilianza hivyo hivyo Good Luck Carlos.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyoona ma Good Luck ni wengi na nilivyokuwa najirea kwa kaka zangu, nikaona kabisa mimi pia na kila sababu ya kutengeneza unique name.
Mm.
Umeona, kwa sababu kama mtu kama ukiangalia majina halisi ya hawa watu, wana majina yao halisi kwa maana ya watu kama wakina Mr Bean, Mr nani, Mr Beneficial, Mr Charlie Chaplin, sijui wana majina yao.
Mhm.
Kina Kingwendu, wana majina yao. Kwa hiyo nikaona okay, na kila sababu, kwa sababu pia ma Good Luck ni wengi. Kipindi hiko kuna Good Luck Jonathan Rais wa Nigeria na trend. Good Luck Gosbet naye huyu ndugu yangu aliochoma magari na ana trend. Good Luck, ma Good Luck ni wengi.
Mhm.
Hata ukiandika pia Goodluck Carlos pia ulikuwa wanakuja wengi. Kwa hiyo unakuwa unapata tabu ya kumuelezea mtu ambaye ndo anataka aanze kukufuatilia. Kwenye mtandao unatumiaje? Goodluck Carlos. Goodluck Carlos DP nimeweka hivi, ukiingia mambo maelekezo yalikuwa ni mengi. Nikaona hapa nina kila sababu kutengeneza unique name yangu. Na pale kuna option mbili. Kuna username sijui na kuna name gani sijui na kuna official name. Kwa ndo nikaweka pale Goodluck Carlos, nikaweka ile chini ili watu wasipoteane, nikatengeneza jina langu lingine. Jina kwenye kutengeneza jina hapa nilifikiria. Kaona niende na macho, niende na mwanya, niende na mapengo, niende na nini. Na kama nikaona niende na mwanya. Mwanya iweje? Mwanya president of Mwanya, Mwanya official, Mwanya Mr, Mwanya nini, Mwanya. Yaani Mwanya nikaona Mr kwa sababu nilikuwa napenda sana kumwangalia Mr Bean. Mr Bean nilikuwa napenda kumwangalia na Mr Charlie Chaplin.
Okay.
Kwa nikaona niende na Mr Bean, ni Mr Mwanya ya Mr Mwanya.
Okay. Ikatoboa Mr.
Ikakaa kabisa Mr Mwanya.
Mwanya.
Mara kwanza ilikuwa ni utata kwamba Mwanya, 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 Mwanya kama uchochoro, Mwanya kama sijui nini, Mwanya kama, lakini baadaye watu wakapenda, ikakaa.
Okay.
Na watu wengi saizi wenye mwanya duniani, mimi naweza nikasema mimi ndio muasisi wao na wako proud of saizi. Saizi unajua mwanya zamani ilikuwa kama kilema, mtu alikuwa anaona aibu. Yani mtu kusema eti kucheka mtu anacheka hivi au kuongea unaongea hivi. Saizi mtu anajiachia kwa sababu ya kwangu mimi. Yani asije akatokea mtu mwenye mwanya yoyote akasema eti mwanya ilikuwa ni kitu tu, ilikuwa ni swala la kawaida.
Mr. Mwanya.
Mwanya ulikuwa ni kama ulemavu, ukosefu wa meno kamili kwenye katika mdomo.
Hivi comedian wengi hata kwenye maisha ya kawaida mnaweza mkawa mnapiga story kawaida, lakini katikati ukakuta tayari ameshakuwa yule Mr. Mwanya, labda ameshakuwa comedy. Yaani kuna ule comedy pia anaishi nao kwenye maisha yake. Huwa ni nini? Ni kwa sababu ya maisha mlioyazoea, ama ni lazima uweke comedy kwa unayepiga naye story, ama ni nini?
Hiyo ni inawezekana tuseme, inawezekana ni unajua ni kitu labda ni kitu ambacho kinazunguka kwenye mwili wako au kwenye maisha yako au kwenye akili yako. Unajikuta tu kimetoka. Ila kisije kikatoka sehemu kuna protocol. Kuna protocol pale, afu unajifanya tunajitoa toa akili. Unajikuta
Kumbe akili zenu zinakuwa zinakuwa kamili pale kwenye protocol.
usiona bi mkubwa alivyoenda kwenye zile tuzo. Wanaambia chekesheni. Vijana wanajigonga gonga tu. Vijana wanajigonga, oh, unajua asante kwa kuja mama, tuna mama, unajua mimi ndio mvini kumchekesha. Protocol. Naogopa.
Muda gani Mwanya unakuwaga serious sana, ama mtu akikufanya kitu gani?
Muda wa kulala, nikilala niko serious, siongei chochote, nakuwa tu nimefumba zangu macho. Lakini kwa muda mwingine wote ndugu yangu serious usiutegemee. Kwa sababu nisipokuwa serious napata pesa, napata marafiki. Nikiwa serious hamna mtu anatamani.
Okay.
Mimi nikipiga picha nikiwa serious nikipost labda pa kwenye mtandao, weka some comment. Hem, tutokee bwana huko, hatujakuzoea hivi, unatuboa sijui nini, takafyuka nini hivyo. Kwa hiyo naboa sana nikiwa serious kwa kweli.
Siri ya kuwa watu wanakupenda sana tena hususan naona wadada. Nini?
Nafikiri ni chemistry, content zangu pia.
Lakini umegundua hilo kama wadada wanakupenda zaidi.
Content ni content, yani acha kuongezea chumvi.
Mimi mwanzo nilikuwa sijui, nilikuwa najua watoto tu wanakukubali na sio kama wanaume hawakukubali, lakini katika komenti zangu wote ni wadada. Nenda kwa Shuba Miti bwana.
Content.
Yaani wanakusubiri kweli sasa hivi.
Content, content. Content. Of course nimekuwa na muda nao. Unajua kuna zile content za kwa sanua, mahusiano nimekuwa sana nikisanua sanua, lakini pia kuwachangamsha kwenye masuala ya single mother, sijui nini, sio mwanamke mwenye mtoto. Kwa hiyo wananifuatilia kwa ukaribu. Wananifuatilia kwa ukaribu. Kwenye swala la kunikubali sijajua, lakini mimi wananifuatilia kwa ukaribu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii story ya Shafi kukupigia simu before umjui kabisa, ndo siku yake simu yake inaita. Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa wapi? Baadaye ukapokea simu, ilikuwa kwaje ikawa rahisi kumkaribisha Kigamboni na ukaonana naye mkafanya hizo clip mbili tatu, then ukamchana ukamwambia hebu katafute njia nyingine kwanza hapa utoboi.
Okay. Okay. Shafi bwana. Kwanza mimi na appreciate kwa sababu ana moyo wa shukrani, lakini pia ana nidhamu. Anaweza kuwa na madhaifu mengi, lakini ubora wake ni nidhamu na ule moyo wa shukrani. Yeye alinipigia, nafikiri ulikuwa ni wakati sahihi, kwa sababu mimi natafutwa mpaka leo, natafutwa na watu wengi zaidi wakiamini kwamba mimi nimeweza kujitengeneza, manake nina ile tuseme, nina lile jicho la kuona ni vitu gani vinapendwa na vinaweza vikafanyika na watu wakaenda wakatrend na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alinicheki wakati sahihi sana. Nilikopo niko tu idle kama hivyo, nafanya tu kazi zangu. Kwa muda ananicheki, niseme tu nilimtathmini. Nilimtathmini, nilimchunguza, nikajiridhisha. Kwa sababu huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye ana CV mbaya, ana sifa mbaya, anafanya vitu vibaya, atakushusha.
Kwa nilivyokuja kumchunguza nikaona ni kijana ambaye anahitaji sana support lakini hasapotiwi. Amekataliwa, yani alikataliwa yule na kila mtu.
Mm.
Umeona? Ndio kuna hadi hizo kauli kwamba dogo toka, ukijipata utatupata. Yaani ni mtu ambaye walimwambia hivi, wewe pita hivi.
Ukipata.
Yaani ukijipata utatupata. Pita hivi. Hiyo kauli hiyo ndo ilikuwa inamuumaga hiyo. Kwa hiyo wakati anacheki mimi nikamwambia ratiba zangu mimi ziko sawa.
Wewe ulikuwa unafanya nini hiyo siku? Ulikuwa uko unafanya ulikuwa una
Niko tu mwenyewe, niko tu nacheza tu na simu yangu, nasubiri tu nile, ni shoot, ni post basi.
Mm.
Yaani ratiba zangu zilikuwa ziko sawa. Kwa hiyo nikamwambia tu njoo.
Ehe.
Nikamwambia tu njoo. Akatoka Tegeta akanifuata Kigamboni. Kama alivyosimulia, Tegeta Kigamboni ni mzozo. Magari karibia matatu na pantoni juu.
Mm. Mhm.
Pantoni system yake ni kuchanja, kuchanja, uchanje buku, ulipe na ile 200.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo alivyokuja basi nikafanya naye content, lakini kitu ambacho kiliniambia nimwambie ni awe tu unique. Na hata kupitia hii interview, comedian kama ndo unajitafuta, kuwa tu unique. Hizi habari za kusema unachukua kichekesho chile, unajua mtandao watu wanaona, watu wanaelewa kabisa kwamba wewe bwana umeiga, umeiba sehemu fulani, umeiba sehemu fulani.
Mm. Mm.
Kuwa mbunifu. Watu wanakuambia kabisa kuwa mbunifu, kuwa kama wenzio.
Mm.
Mtu anachukua kichekesho Chile au Venezuela au Bangkok, alafu anakuja anakifanya yeye.
Mm. Mm.
Anachanganya changanya shoti. Anachanganya na sound Jesus, yeah, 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 alafu anakipost. Ile haitakusaidia. Ila ukishakuwa tu unique kwamba mtu akisema fulani yupo hivi, anavaga hivi, ndo anazungumzia mambo ya hivi, unaondoka. Na kama vitu hivyo vipo positive, vitaalika vitu vingi kwenye maisha yako.
Okay.
Pesa, watu wa maana, mini endorsement za kueleweka. Kwa hiyo kitu ambacho nilimwambia yeye kwamba wewe unafanya vitu hivi na hivi, lakini hizo za kutangaza tangaza sijui unajifanya mwandishi wa habari, hivyo sio vituko. Labda kama unataka kuwa mwandishi wa habari. Hizo za kufanya fanya hivi wanafanya watu fulani. Hichi umeiga sehemu fulani. Kuwa unique. Na ukiona kwenye unique kwenye swala la content unachelewa. Anza kwanza kwenye mavazi, tengeneza vazi la peke yako. Amenitengeneza vimisemo misemo vya peke yako.
Mm.
Umeona? Utajipata tu. Ndo kutoka pale nafikiri alinielewa vizuri, kwa sababu zile content za collaborations ndio mimi kwangu mimi watu wangu mimi watamuona, lakini sasa maisha yake yatakuwaje?
Sawa. Nini ambacho kilikusukuma ndo kwanza hajawahi hata kufanya, bado ni comedian underground, lakini ukampa nafasi ukacheza naye na ukamkubali?
Mimi sijisifi mimi na hiyo na huo tu moyo kwamba kama kuna kitu kinaniambia bwana Mwanya, mwambie huyu mtu kitamsaidia kwenye maisha yake, mimi nakwambia.
Mm.
Kwa sababu mimi ninachoamini nikikwambia wewe ukienda ukipata, sio eti umepata vitu ambavyo nilistahili mimi kupata.
Mm.
Mimi nina riziki zangu na nyota yangu. Mungu ana huruma sana. Anatoa kulingana na muda na wakati. Kwa hiyo mimi naamini tu nikikupatia ile elimu ndio inakuwaga ni silaha zaidi.
Eh.
Sinaga choyo.
Sawa. Maisha yalikuwaje baada ya hapo? Na kumwambia ukweli na kila kitu.
Yule aliwahi sana kuadapt kile kitu nilimwambia. Kwa sababu siku ya pili yake ndo akaja na ile tai, akaja na reflector, akaja na miwani kwa maana ya mavazi, ile identity ambayo nilimwambia, na ile ya misemo ndo hiyo unasikia sijui manini manini mamisapagula manini, yani hivyo sijui umeona, ndio hiyo misemo. Umeona zile jitihada zile za kushoot kila mara, kupost kila mara, nafikiri alicapture kwangu na alisema aliwahi sana kuadapt, ndio maana yuko very proud of na mimi, na mimi niko proud of na yeye kwa maana ya aliweza ku capture haraka sana.
Okay. Sawa. Yeye amekuappreciate sana wewe kutoka kwake, ndio ulimshika mkono wa kwanza, mkaenda hivyo kwa Nanga, kwa Koi. Labda wewe, nani ambaye unahisi kwenye safari yako alikushika wakati unaanza kwa namna yoyote ile?
Mimi hakuna. Mimi nilijipambania mwenyewe.
Ulijipambania mwenyewe?
Mimi naweza nikasema yule shabiki ambaye alinipa 50,000 na akanionyesha lile group kwamba nimepostiwa kule magrupu ya Kenya sijui wapi wapi.
Mm. Mm.
Yule naweza nikasema yule ndo kama alinipiga teke kwamba wewe nenda hebu kuwa serious. Lakini ni mimi mwenyewe. Mimi nina mtindo, mimi nakuwa na muda wa kujitathmini.
Mm.
Mimi hata nikipost video hivi sasa hivi, yaani dakika 20 nakuwa kama sipo na wewe.
Mm.
Nakuwa naogopa sana. Nakuwa na comment, naangalia comment zile, najitathmini hapa nimezingua nini sijui.
Okay.
Natakiwa niboreshe nini.
Ukiona komenti mbaya tu
Nikiona comment mbaya, zile ndo nazitaka sasa zile. Kwa sababu zile ndo zinani shape of course.
mbaya zinakufunza.
Zinani shape, Siziogopagi zile.
Mm.
Ila matusi ya nguoni zile ndo sipendi. Zile na block na mute na nini, hizo kawaida.
Okay.
Unajua sisi ni binadamu.
Mm.
Lakini negativity hizi ndo nzuri kwa sababu ndo za ukweli of course, na ndo zinazokushape.
Okay. Hivi una watoto wangapi?
Sina mtoto ndugu yangu, sina mtoto.
Una mtoto. Unatamani mtoto wako aje kufanya kama unachokifanya wewe au hata awe mtu maarufu kama akipenda?
Tuone kwanza mtoto wangu bwana, kama akiwa ni wa kike sitaki afanye kitu ambacho mimi nakifanya mimi.
Akiwa kiume.
Kama akiwa ni wa kike natamani sana asome sana, asome sana, asome sana, tena asome sana masuala ya pesa.
Okay.
Mimi baba yake bwana nataka nipambane sana, nimiliki sana pesa, nimiliki biashara huko mbeleni Mungu akijalia. Kama akiwa ni wa kiume sasa namruhusu afanye kitu chochote ambacho anakitaka, ila kiwe legal. Kitu ambacho mimi nakifanya kina pesa nyingi.
Okay.
Kina pesa nyingi sana, na saizi kipo sehemu nzuri, kwa maana ya unaona kabisa watu wanaanza kuja, watu wa maana, rais ana support, I mean watu wanataka kutengeneza maukumbi makubwa, maarena, manini. Kwa hiyo yani akiamua kuja kuamshua yuko atakuwa sehemu salama of course, na mimi ndo nitakuwa tayari ndo main coach wake. Kwa ila nitampa ile kwamba achague anachokitaka. Sasa sio kulazimishana. Naona hii kuna hii kasumba ujue. Baba anapigana ngumi anamlazimisha mwanae apigane ngumi.
Naye apigane.
Unakuta mwanao anaenda kupigwa huko anazimia kwa sababu tu ya ile na. Kwa hiyo nitampa ile scale of preference achague mwenyewe anachokitaka.
Mwanya unaishi huku parefu, sitaki kuambia ni wapi. Lakini kutwa kucha uko Sinza, uko Masaki. Hivi kila siku lazima utoke huko uende kule.
Of course, yani mimi ninatoka kwa sababu sitoki tu kwa sababu eti ya miamko au labda kuna kitu natafuta, kwa sababu wewe mwenyewe umeona nafikiri na kila kitu. Na kila kitu alhamdulillah ninachokitaka nakipata. Sasa kitu ambacho kinanifanya mimi nitoke mara nyingi unakuta ni either ni fursa au ni kuna kitu nakitengeneza, kuna channel au kuna connection naitengeneza, au ni pesa za moja kwa moja. Ndio kitu ambacho kinanifanya mimi natoka hapa natoka naingia huko mjini. Na pia kitu kingine nafikiri ni kwa sababu pia ya majukumu. Majukumu ya kimtandao hayakuhitaji wewe utuame sehemu moja tu au upoe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo lazima ujichanganye na wasanii wenzio. I mean medias kama hivyo, sometimes unaweza ukanikuta mahali fulani kumbe nimetoka kufanya interview, nimepitia kula na nini na nini. Kwa hizo ni mambo za kawaida.
Hivi kampani yako katika makomedian nani? Yaani hawa wote ni wanao, lakini unajua hawa wanangu sana. Huyu mwanangu sana.
Sasa hapa nikiwataja, nisipowataja wengine nikiwasahau ndio wanakuwa na mind. Ah, mimi hujanitaja, nimeona bwana kupitia kipindi chako cha Zamaradi wewe na Saleh bwana hujanitaja. Mimi sio mwanao, nikaushie. Ila mimi niseme tu new generation.
Yote.
Yote karibia wote ni wanangu sana. New generation sasa. Though kuna legends na nini, lakini sasa legends unakuta ndio una umri wenyewe ndio hivyo. Sasa tutazungumza nini au tutatoka wapi, tutaenda wapi? Unakuta wao tunaishia kwenye nini, kwenye kuishia kwenye kuelekezana, kwenye simu, kwenye kazi na nini. Lakini new generations mara nyingi sana unakuta ni wanangu wengi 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 sana ni wanangu sana.
Sawa, chochote cha kuambia mashabiki zako ambacho nataka uzungumze nao sijakuuliza, natamani uambie nini?
Okay. Kuna wale watu ambao Saleh, kuna wale watu ambao ni kwamba wanasubiri wafikie uchumi fulani ndio waweze kufanya mambo fulani makubwa. Ila kuna sisi ambao tuliamua katika udogo wetu au katika hamna yetu tuliamua kuthubutu na kufanya. Kwa hiyo wasisubiri, kwa kweli, wasisubiri. Wasisubiri. Wamepata access yoyote wafanye, wajaribu. Kwenye maisha unaweza ukasema mimi kitu fulani kwangu ni plan B au ni plan C au ni plan ya mwisho kukifanya endapo hichi kikifeli. Kumbe ile plan C ndio hicho kitu ambacho wewe unachotakiwa wewe uanze nacho. Kwa hiyo unatakiwa ni uwe ni mtu wa kufanya, uwe ni mtu wa kujaribu. Na kama ni kwa mara ya kwanza kupitia Zamaradi TV unanitizama, unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao kote ni Mr. Mwanya. Mr. Mwanya utakutana na DP Sengende ya blue pale, kikofia cha njano. Safi, una follow, una follow. Kuna mashabiki wanasema, "Oh, mimi mbona sikuoni umepotea?" Ah, hujanifollow. Wewe unaangalia tu zile ambazo zina trend na zinavyo trend nyingi. Huku kuna Barcelona anacheza, huku kuna umbea gani, kuna connection, kuna mtu kajichanganya, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Mpaka uje kukutana na mimi ndugu yangu, unaweza ukachelewa ukajikuta umenisa. Unatakiwa ufollow. Ufollow kama ni YouTube una subscribe.
Follow, follow. Hivi wanao wa Sumbawanga ndugu zako kule wanavyokuona sasa hivi jina limekuwa. Waga wanasemaje au kama ukipata time ya kuwatembelea?
Wako proud of. Wako very proud of na mimi. Sijapata time ya kuwatembelea lakini nitaenda.
Wanafunzi muda gani sasa hivi hujaenda?
Tangu 2012.
Na wanafunzi wako hujakutana nao hata Instagram wakakuita teacher.
Sasa wao na comment hiyo mmoja mmoja naona na comment, lakini sasa ndio hivyo wanafunzi wangu mimi waweza wakawa wanangu.
Ila tu wana comment. Wao na wenyewe wako very proud of. Unajua mimi niko very positive. Nafanya vitu ambavyo ni vya maadili. Naenda sana, napendwa sana. Kwa hiyo wako proud of kwamba mimi huyu teacher wangu ashakuwa kati. Sasa pale mtu unapokuwa unaenda, mtu ndo anajaribu kuzungumza vitu vyako vingine ili sasa ndo yani ndo ili msanii ndo aeleweke vizuri kwamba huyo mwenyewe mnasema Mwanya, huyu mwalimu wangu huyo.
Okay.
Kwa hiyo wako proud of na mimi.
Sawa. Kwa hiyo Mwanya, hivi ukiingiaga YouTube ukiachana na akaunti yako, unapenda kuangalia nini?
Napenda kuangalia nafikiri kazi za hapa hapa Tanzania kwa sababu nakuwa najifunza, unajua kuna Watanzania wenzangu na wenyewe ni noma sana. Na mwenyewe ndo nakoelekea huko huko. Kwa hiyo napenda kuangalia, lakini ni sehemu ya kujitathmini. Pia napenda masuala ya football.
Okay.
Napenda na masuala ya movie za kutishatisha, ndao za nje.
Hivi siri ya ulivyo ni comedy, lakini kuna muda kama kikufuma kwenye maisha halisi. Mshikaji mmoja mstaarabu, kama mtu akikuona anakuona mpole, mkimya, nini? Ni unaigizaga tu ama ndio uko vile kweli?
Yaani mimi kuna muda ni Mr. Mwanya, kuna muda ni Good Luck. Yaani kwa maana ya lazima utofautishe kwamba sehemu ya kazi, sehemu ya kazi, sehemu ya maisha, afu lakini pia nina maisha binafsi. Ndio maana kuna muda nawaambiaga watu mimi najiona kabisa siku za usoni nikiacha sanaa nitakuja kuwa waziri wa fedha. Watu hawataki. Umeona? Ila nina maisha binafsi, lakini pia comedy ni kazi kama kazi nyingine.
Au mimi sikurudi kufundisha.
Kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi mimi na focus na hii sanaa kwanza, afu kwenye ujasiriamali na biashara. Kufundisha ndugu yangu, watu wenyewe unawafundisha unakuta wenyewe wanakumind tu, wanakwambia utakuwahi kutoka darasani, wanauvizia wakupiga jiwe. Umemsaisha mtu, umemtia kikwenzi kidogo, amekuripoti kwenye dawati la watoto na jinsia. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa mengi bwana. Mimi nataka tu sasa ni focus na maisha yangu.
Ukiachana na kufanya comedian, kuna biashara gani nyingine unafanya?
Nimewekeza sasa nina production ambayo mbali na kufanya kazi zangu ndio hiyo inafanya kazi za watu wengine kwa maana ya kushoot video, kupiga picha, sijui nini hivyo. Kwa hiyo nimeanza na hii ambayo ina touch kazi zangu. Ila baadaye nitaenda kwenye biashara nyingine baadaye, lakini sio mwaka huu. Baadaye nitaanza kwa sababu jina la Mr. Mwanya linakuwa. Kwa hiyo tutaona mababa shop Mwanya, Mwanya sijui cafeteria Mwanya nini, tutaona.
Basi bwana, mimi nikushukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako leo. Tumepiga story nyingi. Si unaona hata sijakutisha wala nini. Ilo ulijiwahi ukasema
Interview zako ni nyepesi kama mtu uko real. Ila interview zako ni ngumu kwa mtu ambaye ana fake na anawaza.
mbona wote wanakuaga real? Wewe hapa unaambia umepanga. Ulivyokuja tu umejiwahi. Nilivyokuja tu umejiwahi. Hapa mimi nimepanga.
Ukiwa real interview yako ni nyepesi sana. Lakini ukiwa muongo muongo interview ni ngumu.
Lakini
Mwisho wa siku mtu anakukataza usiguse hata naniliu kwa sababu kikidondoka atalipa.
haachelewi. Uchelewa, haachelewi kuambia hata kama kazi zima hiyo
Au usikae hapo, kaa chini bwana hapo, kumbe mguu mmoja huko ndio hivyo, sio kwake.
au mkataba wa nyumba hapo karibu tuonyeshe.
Ulisema unataka chakula ndugu yangu, ngoja nikutengenezee sasa hapa, nikupashie.
Nimekwambia chakula, nimekwambia juice.
Unapenda chakula bwana, wewe ndio interviewer ambaye unapenda masuala ya misosi misosi.
Kocha chakula kipo kweli?
Ngoja nikupashie hapa, kuna pilau.
Pilau. Ah, napenda pilau balaa. Kweli, serious.
Wewe ndio interviewer ambaye unapenda sana masuala ya misosi mamisosi.
Hivi ili kapika nani kwanza?
Kapika mchumba.
Vidali. Hii hapo vipo vimebaki ile ninavyovipenda kishingo hichi hapa.
Hapo ni wewe tu ndugu yangu. Mimi hapa mimi natoka.
Nimefunga jamani.
Hapo itaka tishu, kumbe tishu zipo.
Ila kipapatio hichi hapa. Angalia shingo hii hapa. Huyo wa kienyeji? Huyo wa kienyeji huyo.
Okay, nyeje.
Kwa na soda zipo.
Soda zipo ndio.
Nilijua soda tu kumbe kuna na hivi. Kwa jamani. Kwa maana sasa watu tunafunga kwa lazima, tunafunga Ramadhani.
Hizo kwa utatumia daku au utatumia kama futari?
Hiyo, hayo iftari. Sasa hivi
Futari sasa inakuwa ina viazi viazi vya kuchimbua chimbua vinakuwa vingi.
hiyo yenyewe napenda pilau. Sasa hivi ni saa 8 kasoro. Kwa mpaka nikirudi nyumbani, yani leo sina bajeti ya kununua iftari wala nini. Na vipasha vya nini wakati nitakuwa nitavipasha saa 12? Hata saa 12 nikifika itakuwa vimenanili. Vimepoa. Alafu mbona kali kwa kimebaki hicho tu.
Hamna, watapika. Mimi hapa sasa natoka hapa naenda production. Napenda sana mishikaki, nitaenda kula mishikaki. Leo sijafunga.
Lakini nimekuuliza, kwa lazima watu wanafunga Kristo na Islam Ramadhani.
Mimi sasa na nilio vidonda vya tumbo kaka. Alafu kufunga si imani.
Niwekee hichi.
Shingo.
Shingo na hichi kipapatio.
Potiwa. Sasa nyama zenyewe zimebaki ndogo hizo, wewe weka tu.
Haya. Wawekee wengine sasa.
Wewe una mchumba?
Mimi mchumba ninaye kaondoka kwao Ramadhani.
Shemeji.
Unajua tena.
Itakiwi ile kukutana kutana.
Ah, wewe hujui.
Bwana pilipili.
Hamna hata pilipili. Eh.
Pilipili ya kama ya tunda ile au kama ya original.
Hii sio ama ile pilipili ya kupika ile, shemeji hajapika. Basi ngoja yenda kuna jirani yangu pale nyumbani anayo nitachukua.
Pilipili si hapa. Nzuri hizo. Vinywaji
Soda ni soda ya kawaida ama juisi ya kutengeneza.
soda kawaida. Yeah. Au na maziwa?
Na maziwa niwekee.
Ukienda kumhoji mtu. Kuna deki.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kwamba
Mimi nishamaliza.
basi sawa, shukrani ndugu yangu.
Au sio?
Karibu tena wakati mwingine tena.
Inshallah tukijaliwa. Nililolisahau nitarudi tena. Mkanda wangu nimesahau mwekundu.
Mkanda, okay.
Au kuna kingine unataka kunipa?
Mkanda tu.
Ah, Mwanya katisha sana. Nisindikize basi mpaka nje.
Hapo si fresh. Muda wote ndugu yangu, anytime my brother, anytime.
Hapa fresh.
Anytime, anytime.
Za saizi jamani. Mimi naondoka. Mbarikiwe jamani. Mungu awabariki kwa kunikaribisha.
Kwa hapo safi kabisa.
Hapa safi kabisa. Tutaonana tu Mungu akijalia.
Subaru yako ya mwaka wa mbele.
Kwanza nipe kile changu cha sauti. Kile changu cha sauti. Au nataka nikubakisha nacho?
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.